Masanja Television.
Kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu ya Masanja TV, basi uhakika ni kwamba unapitwa na mengi sana, na kama umeishtukia tu umekutana nao mahali, basi rudi tu pale, fanya kusubscribe, lakini pia put on notification iwe rahisi kukufikishia mzigo wote na wakati wote ambapo tunakuwa tunakuwekea. Mimi naitwa Innocent Mashauri, hii ni Masanja TV, Love Talk iko hewani muda huu hapa, na siku zote tunachokifanya ni kutafuta tu ule ufumbuzi ama mwarobaini wa changamoto ambazo tunakutana nazo kwenye mahusiano. Kila mtu, mimi na uhakika kila mtu kashakutana na changamoto. Kwa hiyo, na kuna kauli moja inasema kwamba kila mtu aliye kwenye mahusiano ana experience fulani ya saikolojia yake. Yaani anaweza akakupa neno ambalo wewe mwenyewe ukakutana nalo ukasema da, kweli.
Mm, mm,
Anyway, asante kwa Elishadai Shopping Center pamoja na JNR Mtita Baba Shop, ndugu zetu wa nguvu, na ndo ana support kipindi hichi hapa Love Talk iko hewani. Naitwa Innocent Mashauri. Tumeanza muda huu hapa mpaka baadaye baadaye. Niko na Dr. Love na kuna vitu vingi sana ambavyo tutavizungumza.
mm,
Karibu sana Doctor, na tuyafahamu mambo ya msingi ambayo tunatakiwa tuyafahamu.
mm,
Leo tuna mwendelezo mzuri, na kama ulipitwa na kipindi kilichopita basi hakikisha unarudi kule, then after utakuja kuona tunaendeleaje na huu hapa.
mm, mm,
Tuko na point ya 4.
mm, mm.
Baki hapo hapo.
Tuko katika pointi ya 4, itakuwa supported na Zaburi 22 mstari wa 20.
Sawa sawa.
Zaburi tena uisome mwenyewe hii kwanza.
Bana bwana.
Hii haikufungi.
Hainifungi. Zaburi
Saa 22 mstari wa 20.
22 mstari wa 20. Acha nisome. Inasema, uniponye nafsi yangu na upanga, mpenzi wangu na nguvu za mbwa.
Ndio. Rudia tena.
Ndio hii. Uniponye nafsi yangu na upanga, mpenzi wangu na nguvu za mbwa.
Aha. Huyu jamaa anaomba kuponywa nafsi yake kwa upanga na mpenzi wake na nguvu za mbwa. Yaani anahitaji Mungu amkomboe katika kifo, alafu na mpenzi wake ana nguvu za mbwa.
Ndo maana yake.
Hujawahi kuishi na mtu ambaye ana nguvu za mbwa.
Asa unajuaje bro?
Sasa nguvu ya mbwa kibibilia ni tunaita ndo ni spirit of destructions.
Uharibifu.
Roho za uharibifu. Mara nyingi mbwa kazi yake ni kufunga maisha ya mtu. Tabia mojawapo ya mbwa huwa haregret.
Ajuti. Mbwa ajuti.
Hajutiagi. Hata akikung'ata hajuti.
Hataki mng'ata bosi wake.
Hata bosi wake akimng'ata hajuti. Unaishi na mtu ambaye anafanya madudu alafu hana halii kwa kile ambacho amekosea. Kila siku anarudia, kila siku anarudia. Huyo mtu ni mbaya sana. Huwezi kuukwepa upanga na wakati unaishi na mtu ambaye ana nguvu za mbwa.
Sawa sawa.
Lazima upotee tu.
Good.
Lazima upotee.
Twenzetu.
Na mtu mwingine aliyepoteaga, akina Samson walipotea.
Samsoni.
Walipotea. Jambo la nne leo. Jambo la nne, wakati mwingine tunasema jambo la nne tuna wakati mwingine unaishi na mtu afu unahisi kwamba hawezi kukuelewa unapotaka kumshirikisha kitu ambacho kinasumbua ufahamu wako. Na unahisi kama ana akili za kitoto hivi.
Na wakati mwingine unamwambia kabisa huwezi kunielewa.
Kabisa. Kuna wakati unaopitia alafu unajua ukiangalia unahisi kwamba ufahamu wake huyu hawezi kutatua tatizo unalopitia.
Hawezi kubeba.
Huo ni wakati mgumu sana kwa mtu mwenye ndoto.
Alafu na hapo ndo unapotakiwa umshirikishe mtu.
Alafu unaishi na mtu ambaye ana kichwa cha kuku. Yaani ajui jinsi gani, mpaka unawaza kabisa huyu nikimshirikisha sijui atanielewa ninachokisema.
Anza akatoa jibu kimeo.
Yaani yupo yupo tu, yani sasa hapo umeoa nani au umeolewa na nani?
Hai pande zote.
Hautakiwi kuishi na mtu ambaye ufahamu wake ni wa kitoto. Chuma unoa chuma. Katika maisha unatakiwa kuchukua mtu ambaye kabisa katika ufahamu wake yuko sawa sawa, anajielewa, ambapo ukimpelekea matukio fulani hivi anaweza akayatatua kiurahisi. Hauoi mtu kwa sababu yuko vizuri kitandani, Unaoa mtu kwa sababu yuko vizuri kwenye akili.
Sema mambo ya vitanda. Okay, sawa.
Lakini jambo la nne, jambo la tano, unakaa na mtu alafu unahisi kana kwamba hamwezi mkafika kwenye future pamoja.
Sababu zinazofanya uhisi hivyo ni zipi?
Moja, ukiangalia sana umekaa naye pale, si ndio? As long as umekaa naye unahisi kabisa kwamba hana msaada wa wewe kufika mbali.
Sasa unamchukuaje mtu kama huyo?
Wapo unamchukua kwa sababu kwanza mashallah yuko vizuri.
Outlooking.
Ehe.
Ili uze naye sura eti.
Sasa
Sasa.
una mtoto mkali ndani, lakini balaa lake wewe unalijua mwenyewe.
Zito.
Yaani uko tayari kumtoa sadaka wakati wote. Yaani unahisi kabisa. Alafu kitu kingine ambacho kinaweza kusababisha yani ukishaishi na mtu ambaye yani uone kana kwamba mnafika kwenye future pamoja. Yaani kitu cha kwanza ukishtuka utakuwa na hofu ya kuachana.
Kwamba
Utakuwa na hofu ya kuachana.
hiyo inakuwepo tu.
Hii lazima. Na unakaa wakati mwingine unaweza kumwambia ukweli kwamba wewe sidhani kama tutafika.
Alafu hata ukikaa ukipima unaweza kuwa unaona kabisa kuna faida ya kuachana kuliko kubaki.
Yaani unaona kabisa yaani unajua, yaani unaiona nafasi kubwa ya kuachana kuliko kuishi pamoja.
Hiyo roho ishindwe. Tuendelee. Usicheke. Sio mazuri.
Sio mazuri.
Tunatibua huko.
Lakini kuna watu ambao mpaka sasa hivi mtu anakaa anaambiwa unafikiri unaweza ukaishi na huyu mwanamke au mwanamume miaka 20 inayokuja? Anasema anajua Mungu.
Tumwachie Mungu.
Yaani ukisikia mtu anakuambia tumwachie Mungu, kaa kimya, usiulize mambo mengi. Aliyezikwa acha azikwe, usimvundike ataoza. Mwache tu.
Kweli.
Kwa sababu unafikia kipindi kwamba huoni future na yeye. Kwa hiyo unajikuta unaingia kwenye wasiwasi kwamba tutaachana tu.
Ngoja nimvumilie kidogo.
Ipo siku. Na wakati mwingine unamwambia kabisa kwamba siku si nyingi chochote kinaweza kutokea.
Soon I won't care about anything at all.
Ehe, hilo nalo neno. Ehe.
Tuendelee.
Alafu kitu kingine ni kwamba ni mtu ambaye asiyesaidia ndoto yako. Hana msaada wa ndoto yako. Ila yeye anataka umuone yeye. Baby, naomba hela saluni.
Kucha.
Baby, naomba hela ya kucha. Baby, watoto wana hivi. Baby, mimi naumwa nitumie hela. Baby hivi na hivi. Ye anataka umwangalie yeye, lakini yeye hayupo kwa ajili kwa kuangalia wewe. Huyo ni kimeo.
Lakini sasa okay, mwanamke matunzo anasema
Nani mwanamke ameletwa kwa ajili ya kusaidiana. Let me tell you something. Biblia inasema hivi. Bwana akasema, it's not a good man to be so lonely.
alone. Alone.
Umenielewa? Kwa hiyo it's not a good man to be alone. Sio lonely. Hauko lonely wewe. Ila Mungu hataki uwe alone. Lakini kuna watu leo wanaishi katika ndoa yani ni kama vile hawako, yani wako peke yao, ijapokuwa they are not lonely. Lakini wako peke yao.
Na hapo kwenye mahusiano.
Na wapo katika mahusiano, lakini unajikuta uko peke yako msituni. Kuna wakati unapita kwenye wakati unashindwa hata kulala, mwenzako anakoloma.
Yeye kashapitiliza. Yupo comfortable na maisha
Ashapitiliza, unawaza kuhusu mtoto, unawaza kuhusu kodi, unawaza kuhusu future, unawaza kuhusu mbalimbali. Yeye anasema baby, mbona umelala? Basi upumzike. Usingizi hauji. Uko peke yako na hajui kinachokusibu.
na hajui kinachokusibu.
Unalala umechoka, umeamka umechoka. Kila siku kuna watu ambao tumewaingiza katika maisha yetu, badala ya kusaidia kutatua matatizo tunayopitia, ndio wamekuja kuleta mikwamo katika maisha yetu.
Tunazidi kufeli.
Tunafeli vibaya mno. Au watu au ndio tunaitaga ni mtu asiye sahihi.
Wrong person.
Kabisa. Sijui kama unanielewa ninachokisema.
Tuendelee, nitakuelewa.
Ehe. Hapo huko lazima tutaelewana tu.
Se.
Lakini kitu kingine ambacho tunachokiangalia ni kwamba hana maslahi katika maisha yako.
Kivipi maslahi? Hana tija.
Kabisa.
Yaani unamuona hata asipokuwepo fresh.
Yaani yeye aende nyumbani kwao, asiende nyumbani kwao, yaani huoni gepo lolote.
Hauoni gepu. Sababu kupika unapika, unajihudumia mwenyewe.
Yaani unasema yani mimi mbona maisha, mtu akikwambia bwana, mbona vipi uko peke yako? Maisha peke yangu mimi nayaweza bwana. Wewe hamna, una mke, hamna shida. Ila mimi naweza maisha peke yangu kwa sababu tangu nimekaa na huyu mtu amenifundisha kuishi maisha kipekee. Kwa sababu bila mimi watu hawali pale.
Kweli.
Yaani yupo tu pale kwa sababu amekuja kuniongezea majukumu. Lakini Biblia inasema let us make helper. Helper ni msaidizi. Amekuja kukusaidia.
Ndio.
Sasa kuna watu ambao wanadhani kwamba wameletwa duniani kuwa masupervisor.
Kumbe
Mwanamke ni msaidizi, sio supervisor.
utofauti wa msaidizi na supervisor.
Uko wapi baby? Unafanya nini? Uko na nani? Mbona umechelewa kurudi? Elelelele. Ni mtu anayekufuatilia sana, yani ni supervisor.
Supervisor huyo. Ah, basi wapo wengi.
Wako wengi sana. Sasa Mungu hajamleta mtu kwa ajili ya kuwa supervisor. Amemleta mwanamke akusaidie.
Okay.
Kuna tofauti wa helper na supervisor. Alafu wakati mwingine ndile ambao yani wanakuwa na viherehere, Masupervisor wanakuwa na kiherehere.
Au ma supervisor?
Ladies and gentlemen, namshukuru Mungu kwa sababu ya mume wangu. Huyu ndo mume wangu.
Ah.
Anayetakiwa kumuintroduce mwenzake ni mwanamume.
Ah, yeye kimbele front.
Wewe ni kimbele front, unatokea wapi? Wewe ni helper. Boss ndio inabidi aintroduce watu ambao wanafanya nao kazi kwamba nimekuja na cabinet fulani na fulani na fulani na fulani.
Anacheza pa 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 pa.
Pa. Sasa wewe helper unaanza, this is my husband. Lelelelele.
Anacheza sini za mbele.
Lakini haikuwa mpango wa Mungu namna hiyo. Wewe umekuja as helper.
Kweli.
Nafikiri watumishi wa Mungu wanajua hapa tunavyoongea. Yaani kazi ya mtumishi wa Mungu ni to make him known. Kazi kubwa ya kufanya ni kwamba kumfanya Kristo ajulikane.
Kumtambulisha Kristo.
Kumtambulisha kwamba yuko pale anasema namshukuru Mungu kwa sababu katika hili eneo nauona uwepo wa Roho Mtakatifu yupo katikati yetu na anafanya kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni helper. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ajitambulishi, anatambulishwa. Sasa watu wangejua kabisa ile kazi ya Roho Mtakatifu, basi hivyo anavyofanywa Roho Mtakatifu ndio kazi ya helper
Ya mke.
ya mke.
Mwanamama ndani ya nyumba.
Aache kielele cha sisi kutuintroduce kwa watu.
Ah. Watu wanazungumza kwa experience.
Umeona? Umeona? Ni experience zinafanya kazi hapa. Kwa hiyo kuna wakati mwingine mtu anaweza kusema bwana ni nini kinachoendelea hiki, lakini basi.
Sawa sawa.
Lakini kitu kingine ambacho leo ni cha mwisho, alafu tuendelee tena wakati mwingine, ni mara nyingi wakati unapita kwenye wakati mgumu anakuwa mbali na wewe.
Yaani hana time na wewe.
Hana muda.
Kwa makusudi au labda hajui.
Ajui unapita wapi, kwa sababu wakati mwingine ameshindwa kuvaa viatu vyako. Vinampwelepwete viatu. Kwa hiyo anashindwa kukaa na wewe katika meza moja kwa sababu sio klasi yake.
Wewe uko nje una discuss ya kesho, yeye anaangalia tamthilia sebuleni.
Yeye anawaza tamthilia kwamba amalize alafu kesho mkalale. Ni mtu ambaye hayuko supportive. Ujue hapo umeumia. Hapo umeumia. Na ukifanya kazi ni kama vile unajua kazi kubwa ambayo naenda kumaliza, mtazamaji wangu anasikiliza wakati huu. Unajua mwanaume ni kama boss sometimes, mwenye ndoto yote ni kama boss, hata mwanamke ni kama boss. Ukijiona una ndoto, tafuta watu wenye ndoto ili wakusupport. Umeelewa? Uwezi ukamlipa mtu mshahara asiyekuingizia watu, asiyefanya kitu. Umeelewa?
Haumwajiri mtu kwamba umlipe mshahara yuko pale, lakini yeye haendelei kufanya jambo lolote lile. Sifa mojawapo ya bosi amuone kabisa huyu jamaa anafanya kazi ni fighter. Kwanza anakuconnect na watu sahihi. Umenielewa? Anahakikisha anaifanyia, anaibrand ile ndoto yako kwa viwango fulani. Ana watu ambao ni potential katika maisha yake. Kuna vifo aina tatu duniani. Kuna spiritual death, physical death na potential death. Unaweza ukafa kifo cha kiroho ambayo uko mbali na Mungu, ukafa kifo cha kimwili kati ya nafsi yako na mwili, na ukafa kifo ambacho unapoteza potentials katika maisha yako. Hakuna kitu kibaya duniani kama unaishi lakini una death of potential. Huna watu sahihi, marafiki zako ni watu wenye viwango vichache, huna connection, kimeo ulicho nacho ndani ndo hakikusaidii chochote, sio connection yako, upo upo naye tu kwa ajili ya kupunguza tu mafuta ya nyama ambazo uko nazo.
Huna connection. Na chenyewe sio connection yako.
Yaani unahisi kabisa kwamba huna helper.
Mbona mfananisha na gym tu?
Ehe, yaani naongea na mtu ambaye sasa hivi yupo kwenye wakati mgumu sana na anatamani kulia, yani anahisi kama anapiga kelele namna fulani, lakini Masanja TV ipo kwa ajili yake, ipo kwa ajili yake, na tuko hapa kwa ajili ya kumsaidia, kumhakikisha kwamba usikate tamaa. Majibu yapo, lakini tunakuruhusu mpaka 28 vifike. Endelea kuchanganyikiwa hivyo hivyo. Hapo hutakiwi kunywa sumu, hutakiwi kukimbia, wewe utulia hivyo hivyo.
Bora hilo angalizo.
Wakati mwingine unapoona mwingine ananyolewa, tia maji, maana wakati wa vipara, msimu wa vipara umefika.
Coming soon.
Coming soon. Na kuna wakati sasa unatakiwa ukae ukitulia, lazima ufikie kipindi ujue, je, niliye naye ni mtu gani? Ananisaidia vipi? Ndoto yangu je inafiti kwake? Upo?
Nipo.
Ni rahisi sana kusahau kuvaa. Ni rahisi sana.
Kusahau kuvaa.
Sio wote waliovaa nguo wamevaa nguo,
Wamevaa nini?
wako uchi.
Unaonaga?
Yaani kuna mtu anavaa nguo anatoka barabarani anasema sijapendeza, anajishtukia mwenyewe bila kushtukiwa. Kuna watu wana watu alafu wenyewe wanajishtukia kwamba sina mtu. Yaani katika watu ambao, na kuna mwingine anakaa na mwanamke au anakaa na mwanaume afu akiangalia baadaye, ukijiona unahisi kumtamani mtu mwingine na kati una mtu, ujue umepotea. Tuonane wiki ijayo.
Yaani ale sasa tushaagwa. Okay, mimi naitwa Innocent Mashauri bwana. We, okay sawa. I see.
Yaani namaanisha ukiona unawaza kuwa na mtu mwingine na kati una mtu, ujue uliye naye si.
Unaona faida ya yule.
Ukimwona mtu mwingine kwamba yuko vizuri kuliko yu wa ndani, ni moja kufeli.
Bro, tufanye tufanyavyo. Kwenye Ukristo ndoa ni moja.
Ndio ni moja.
Tufanye tufanyavyo tiba.
Tiba itakuja, tiba itakuja. Kitu tumemwambia huyu jamaa aendelee kutulia hivyo hivyo mpaka tumalize misumari 28.
Okay.
Tukimaliza ndio tutaenda kwenye maamuzi magumu.
Nini kifanyike?
Uishi vipi sasa na hicho kimeo?
Sababu inabidi uishi nacho. Sasa unaishije nacho?
Sasa utaishi vipi manju manju na nini na nini, lakini ndio tuangalie sasa, tutapeana mikakati ya kisaikolojia na ya kiroho.
Enyi vimeo. Ni nani aliyewaloga? Instagram ni Masanja __ TV, Facebook, Twitter Masanja TV. Mimi naitwa Eno Mashauri. Nilikuwa na Dr. Love Sylvester Paul. Love Talk ilikuwa mezani. Sasa hivi tunakamilisha, lakini pia asante kwa kubaki na sisi. Asante kwa Eli Shaddai Shopping Center pamoja na JR Mtita Baba Shop. Tukutane wakati mwingine.